Watu wa Marekani, hasa hapa Georgia, Atlanta, Bwana Yesu asifiwe sana.
People of America, especially here in Atlanta, Georgia, praise the Lord.
Wengine wamenuna kama vile hawajaambiwa waje hapa, hakukulazimisha mtu. Yesu asifiwe sana.
We did not force you to come here. Praise Jesus.
Anasifiwa nani?
Who is to be praised?
Sio Sumbe, kwa hiyo usininunie mimi.
Not Sumbe, so don't be mad at me.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa heshima kubwa naomba nimshukuru Yesu.
With a great honor, let me thank the Lord Jesus.
Baba, tunakushukuru kwa nafasi uliyotupa.
Father, we thank you for the opportunity that you have granted us.
Tumesimama mbele yako kwa sababu tunakuhitaji wewe Bwana.
We stand before you because we need you, O Lord.
Na watu wako wa hapa Atlanta Marekani tayari wako mbele yako
And the people of yours here in Atlanta, America, they are ready for you,
kwa ajili ya kusikia kusudi lako.
so they can hear your purpose.
Maana pasipo wewe sisi hatuwezi.
Because without you, we can do nothing.
Hivyo tunakukaribisha kutoka sasa.
So we invite you as of now, and we ask for your protection.
Tunaomba ulinzi wako. Tunaomba nguvu zako.
We ask for your strength.
Maongozi yako yakawe katikati yetu.
And may your leading be in our midst.
Tunafunga ufalme wa adui na maajenti wake.
I bind the forces of darkness and all their agents,
Na kila mipango na mbinu zilizopangwa
and every plan and every trick that was set.
na ziharibu kabisa kwa jina la mwanao Yesu Kristo.
I destroy them in the name of Jesus.
Na kila mishale na kila mitego tunairudisha kwa maadui wateketee wao wenyewe.
And every arrow and any traps, we send them back to the enemy. Let them be destroyed.
Kutoka sasa tawala Bwana,
As of now, Lord, rule.
na malaika wako wakalinde na kupigana vita hata utokee ushindi.
And may your angels protect and fight the battles until victory.
Umesema katika neno lako, alipo Roho wa Mungu pana uhuru.
In your word, you said where the Spirit of God is, there is liberty.
Tunakukaribisha Roho Mtakatifu wa Mungu
We invite you, Holy Spirit of God,
ukatawale sasa na kutuongoza
that you may reign and lead us.
katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ, who is alive.
Na watu wote tuseme amina.
And everybody say amen.
Naomba uchukue nafasi uketi.
You may be seated, please.
Kwa heshima kubwa ninamshukuru Mungu ambaye ametuleta kwa pamoja mahali hapa,
With a great honor, I thank the God who has brought us here together,
pamoja na watumishi ambao nimefuatana nao.
and other servants of God that they have accompanied me.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Bishop Momanyi na mke wake.
I thank God for Bishop Momanyi and his wife, Farida.
Watu hawa wamekuwa msaada mkubwa sana kwangu na faraja kubwa sana.
They have become a great help and a great comfort to me.
Kwa hiyo Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu.
So may the Lord God bless you, servants of God.
Na pia namshukuru mtafsiri wangu
And I thank God for my interpreter,
Pastor Mgodo pamoja na mke wake.
Pastor Mgodo and his dear wife.
Mungu awabariki sana kwa kuungana pamoja nasi leo.
May the Lord bless you abundantly for joining us today.
Na namshukuru mtumishi wa Mungu ambaye amesababisha tuwepo hapa, mtumishi wa Mungu Philomena.
And I thank God for the servant of God, Philomena, who is the reason we are here.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nashukuru pia kwa ajili ya familia yake na mume wake.
And I thank God for her family and her husband.
Aliponipokea akaniambia mume wake amestoka kidogo kwa safari. Nikamshukuru Mungu kwa sababu ana taarifa kwamba tuko hapa.
When she received me, she told me about the husband who was not present, but I thank God that he knows we're here.
Pia nakushukuru wewe mtu wa Marekani, hasa kila mahali ulikotoka, na sasa tuko pamoja saa hii.
And I want to thank you who came from different places, and now we are together at this place.
Najua umeacha majukumu yako kwa ajili ya kuja kulisikiliza kusudi la Mungu.
I know you have left a lot of other responsibilities so you can come and hear the purpose of God.
Ninaamini uko tayari kwa ajili ya kupokea kusudi la Mungu.
I believe you're ready to receive the purpose of God.
Hebu sema amina.
So say amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Nilipofika hapa nimeona nyuso za watumishi wa Mungu ambao tulikuwa nao kule Texas, Atlanta, kule Dallas.
When I got here, I saw some faces of some of the servants of God whom we were together in Dallas, Texas.
Nimefurahi sana kuona,
I'm very, very glad to see you.
na hasa bwana mdogo pale alipokuwa anaongoza nyimbo
Especially my brother here who was leading worship.
pamoja na Timu yake pamoja na dada nani anaitwa nani?
With Sister Christine and the entire team that was here.
Christina. Mungu awabariki sana.
May the Lord bless you abundantly.
Wangapi hawanifahamu mimi?
How many do not know me?
Kumbe wote mnanifahamu.
So all of you know me.
Wow. Wewe unifahamu?
Only you.
Sasa kumbe unanifahamu kwa TV, si ndio unaniona?
Yeah, if you see me on TV, then you know me somehow.
Mimi ni ndugu yenu naitwa Sumbe.
I am your brother. My name is Sumbe.
Asanteni kwa kuniombea na kufika hapa salama.
Thank you for praying for me that I have arrived here safely.
Amen.
Amen.
Sasa naomba tuanze neno la Mungu.
Now let us go to the Word of God.
Katika kitabu cha Yohana sura ya kwanza,
In the book of John chapter 1,
tusome ule mstari wa 43 mpaka 48.
and we will read verse 43 to verse 48.
Siku ya pili Yesu alitaka kuondoka kwenda Galilaya, naye akamwona Filipo. Yesu akamwambia, nifuate. Naye Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida, mwenyeji wa mji wa Andrea na Petro. Filipo akamwona Nathanaeli, akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini, nalikuona. Amen.
The day following Jesus would go forth into Galilee, and findeth Philip, and saith unto him, Follow me. Now Philip was in Bethsaida, the city of Andrew and Peter. Philip findeth Nathanael, and saith unto him, We have found him of whom Moses in the law and the prophets did write, Jesus of Nazareth, the son of Joseph. And Nathanael said unto him, Can there any good thing come out of Nazareth? Philip saith unto him, Come and see. Jesus saw Nathanael coming to him, and saith of him, Behold, an Israelite indeed, in whom is no guile. Nathanael saith unto him, Whence knowest thou me? Jesus answered and said unto him, Before that Philip called thee, when thou wast under the fig tree, I saw thee.
Sema amina.
Say amen.
Tunaangalia habari za Yesu Kristo.
We're looking into the account of the Lord Jesus.
Ni neno la Mungu lililokuwa limeuvaa mwili wa damu na nyama.
It is the word of God that was upon the body which is flesh and blood.
Ni Mungu aliyeuvaa mwili wa damu na nyama,
It is God who is in the body that has flesh and blood.
akatembea duniani, wanadamu wakamuona nyakati hizo,
And he walked into this world and human beings saw him crossing through,
akifanya kazi ya baba yake kumwakilisha Mungu duniani.
working the works of his Father, representing his Father here on earth.
Siku moja anaelekea Galilaya
One day he was going to Galilee
katika kuhubiri habari njema.
as he was preaching the good news.
Tunaona Biblia inavyotuambia hapa.
And we see the Bible telling us,
Alimuona Filipo,
and he saw Philip,
ndipo akamwambia nifuate.
and he told Philip, Follow me.
Hawa alikuwa ni moja wanafunzi wa Yesu Kristo.
This was one of the disciples of Jesus.
Biblia inatuambia Filipo alikuwa mtu wa Bethsaida,
And the Bible tells us that Philip was a man from Bethsaida,
ambao ni mji wa akina Andrea na akina Petro.
which is the city of Andrew and Peter.
Haleluya.
Hallelujah.
Na baada ya kusogea muda kidogo,
And after a while,
Biblia inasema Filipo akamwona mtu anayeitwa Nathanaeli,
the Bible says Philip saw a man by the name of Nathanael.
akamwelezea jinsi ambavyo tumemuona Masihi wa Mungu.
And he told him how they have seen the Messiah of God.
Anasema tumemwona yeye aliandikiwa na Musa katika Torati na manabii,
And he said, we have seen he whom Moses wrote in the prophets and the books of the law,
mwana wa Yusufu mtu wa Nazareti.
the son of Joseph, a man from Nazareth.
Wakati wanaongea na Nathanaeli,
And as they were talking to Nathanael,
Nathanaeli akamwambia, laweza neno jema kutoka Nazareti?
Nathanael told him, can any good thing come out of Nazareth?
Akamwambia, njoo muone.
And he said, come and see.
Kwa sababu Nazareti ilikuwa ni mji mdogo ambao usingeweza kutoa mfalme ama mtu mkuu kama huyo.
Because Nazareth was such a small town and could have not brought about a king or a great man like him.
Wakati wanaenda kumuona,
And as they were going to see him,
Yesu akamwona Nathanaeli anamwendea,
Jesus saw Nathanael going after him.
akanena habari zake.
And he mentioned about his news.
Nasema, tazama Mwisraeli kweli kweli ambaye hamna hila ndani yake.
And he said, behold, a true Israelite in whom there is no guile.
Nathanaeli akashangaa, sema, umenijuaje?
And Nathanael was amazed. How did you know this?
Unajua Mungu anakufahamu.
You know that God knows you.
Anakujua ufahamu wako na maisha yako yote.
God knows your understanding and all about your life.
Anajua mpaka mwisho wako.
And he even knows your end.
Wangapi wanaelewa kitu naanza kusema?
How many understands what I'm talking about?
Ndio maana Nathanaeli akajibu, umepataje kunitambua?
And that's why Nathanael said, how did you get to know me?
Akamwambia, kabla Filipo hajakuita,
And Jesus said, before Philip called you,
ulipokuwa chini ya mtini umepumzika.
when you were under the tree resting,
Yesu anamwambia, nalikuona.
Jesus said, I saw you.
Kabla hujatoka nyumbani kwako kuja hapa, Yesu amekuona.
Before you came out of your house to come here, Jesus saw you.
Na mimi nataka niseme kitu kimoja ambacho Yesu alisema kwa Nathanaeli.
And I want to tell you one thing that Jesus said to Nathanael.
Je, una roho ya hila ama huna roho ya hila?
Do you have the spirit of guile or not?
Roho ya hila.
The spirit of guile.
Roho ya hila ikoje?
What kind of a spirit is this? Or how is it?
Kwa nini Yesu alipomwona Nathanaeli akasema Mwisraeli kweli kweli ambaye ndani yake hamna hila?
Why is it that when Jesus saw Nathanael, he said, a pure Israelite in whom there is no guile?
Mtu mwenye hila yukoje?
A man that has guile, how does he look like?
Watu wengi wenye roho ya hila
Many people who carry such a spirit,
anaweza akaonyesha katika mwili ni mtu ana upendo na anakujali,
outside you can look at them, or they will portray as good people full of love and they care for you.
lakini ndani yake ana roho ya kuua.
But inside they have a spirit of killing.
Unanielewa kitu nasema?
You understand what I'm talking about?
Mbele za Mungu hakuna anayeweza kumdanganya Mungu.
Before the eyes of God, nobody can deceive him.
Neno la Mungu lililovaa mwili likikutazama namna ile linajua mwanzo wako mpaka mwisho.
The word of God, which is carried in the flesh, when the word looks at you, will know your beginning to the end.
Kumbuka sifa ya Yesu Kristo, yeye ni mwanzo na tena ni mwisho.
Remember the character of Jesus. He is the beginning and he is the end.
Na hakuna kitu kinachoweza kujificha mbele yake.
And nothing can be hid before him.
Je, una hila?
Are you having the spirit of guile?
Tabia za mtu mwenye hila
The characters of a man who is full of guile,
mbele za Mungu anamuona ni muuaji.
before the eyes of God, God looks at him as a killer.
Kama mwili wa Kristo,
As the body of Christ,
hatushindani kwa jinsi ya damu na nyama.
we wrestle not against flesh and blood.
Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama,
The Bible says we wrestle not against flesh and blood,
ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho.
but against powers, principalities, rulers of darkness, and dominion in high places.
Haleluya.
Hallelujah.
Angalia moyo wako.
Look into your heart.
Je, una hila?
Do you have guile?
Na kama una hila,
And if you do,
Mungu anakuona kama muuaji.
God looks at you as a murderer.
Na Mungu ana kitu kibaya juu yako ukiwa una hila.
And God has something bad against you if you carry such a spirit.
Ukiwa umejaa hila kwa ajili ya watu wengine,
If you are full of guile against other people,
kuchukia wana wa Mungu wengine,
hating other children of God,
kuchukia huduma za watoto wengine wa Mungu,
and hating other ministries of other children of God,
unajiweka kwenye nafasi ambayo unataka Mungu akuharibu.
you put yourself in a position wanting God to destroy you.
Hautakuwa tofauti na Yuda.
You will not be any different from Judah.
Yuda alimsaliti Kristo,
Judah betrayed Jesus.
lakini saa anapokwenda kumsaliti
But when he was going to betray him,
aliwaambia rafiki zake, yule ambaye nitakwenda kumbusu
he told his friends, the one that I'm going to kiss, he is the Messiah.
huyo ndiye Masihi. Hiyo ndio ishara.
That was a sign.
Wenye hila wanaonyesha wana moyo wa upendo,
The people who have guile, they always portray that they carry love.
lakini ndani ni wauaji.
But inside they are murderers.
Ni wale ambao kwa nje wamevaa sura ya kondoo,
Outside they have a face of a lamb.
lakini ndani ni mbwa mwitu wanaorarua.
But inside of them they are wolves and they kill.
Na mimi nataka nikwambie nina habari njema.
But I want to tell you, I have good news for you.
Mungu atakutetea we ambaye hauna hila.
God will defend you who doesn't carry such a spirit.
Lakini wale wenye mitego yenye hila hapa Atlanta,
But all those who have traps and tricks that are full of guile here in Atlanta, God will fight battles because he has heard his word.
Mungu atapigana vita, maana wamesikia neno lake. Katika kitabu cha Wakorinto wa pili
In the book of 2 Corinthians and chapter number 4,
sura ile ya 4, Wakorinto wa pili
2 Corinthians
sura ya 4
chapter number 4
na ule mstari wa pili,
and verse number 2.
Biblia inasema, lakini tumekataa mambo ya aibu yasiyostirika, wala hatuenendi kwa hila.
The Bible says, but
Sema hila. Wala hatuenendi kwa nini? Kwa hila. Wala kulichanganya neno la Mungu na uongo, bali kwa kuidhihirisha iliyo kweli twajionyesha kuwa na haki, dhamiri za watu zikitushuhudia mbele za Mungu.
have renounced the hidden things of dishonesty, not walking in craftiness, nor handling the word of God deceitfully, but by manifestation of the truth, commending ourselves to every man's conscience in the sight of God.
Mungu atusaidie.
May the Lord help us.
Nasema Mungu atusaidie.
I say, may the Lord help us.
Mungu anachukia sana mtu mwenye hila.
God hates a person who uses craftiness.
Watu wenye hila ni waongo.
People with craftiness are liars.
Yuda anamwendea Yesu Kristo pale Gethsemane bustanini,
Judas goes to Jesus Christ at Gethsemane
alafu anaenda kumwambia Rabi, alafu anambusu.
and he says, Rabbi, and then he kisses him.
Hivi ilikuwa ni kweli ni rafiki yake?
You think this was really a true friend?
Unaona hila ilivyo mbaya.
You see how craftiness works?
Mwenye hila ni mwongo.
A person full of craftiness is a liar.
Anavyoongea sivyo alivyo moyoni mwake.
The way he talks is not the way he is in his heart.
Wenye hila wanatafuta kuwa wana wa Mungu.
People of this kind, they always look to kill the children of God.
Kama kuna watu waliuawa vipawa vyao, huduma zao na wenye hila, hata kama wanahubiri kama Sumbe, hata kama wanatoa unabii, maadamu wana hila, nina neno moja Mungu ameniambia, anakwenda kuwaua moja baada ya mwingine.
If there are people who can preach like Sumbe or carry all kinds of powers and gifts, but if you carry craftiness, the Lord told me he will destroy one after another.
Bwana ameniambia anakwenda kuwaharibu,
The Lord told me he's going to destroy them
maana wamehadaa watu wa Mungu wa kweli
because they have deceived the true people of God using their craftiness, working with the devil.
kwa hila zao, wakitenda kazi na shetani. Katika kitabu cha Zaburi 103
In the book of Psalms 103,
103 mstari ule wa 7.
Psalm 103 and verse number 7.
Kama umefika useme amina.
If you're there, say amen.
Biblia inasema hivi: hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila.
The Bible says,
101 mstari wa 7, samahani.
Psalm 101 and verse 7, sorry.
Hata kaa ndani ya nyumba yangu mtu atendaye hila, asemaye uongo hatathibitika mbele ya macho yangu.
The Bible says, verse number 7, he that worketh deceit shall not dwell within my house. He that telleth lies shall not tarry in my sight.
Ule mstari wa 8 anasema asubuhi hata asubuhi nitawaharibu wabaya wote wa nchi, niwatenge wote watendao uovu na mji wa Bwana.
And verse 8 says, I will early destroy all the wicked of the land, that I may cut off all wicked doers from the city of the Lord.
Wakati najiandaa kuja hapa,
When I was preparing myself to come here,
nilitamani niwe na ujumbe mzuri ambao Mungu ananipa kwa ajili ya baraka zako.
I had desired to have a wonderful message that the Lord will give me because of his blessings.
Lakini Bwana akaniambia sivyo ambavyo naona kama wanadamu.
But the Lord told me, no, I don't see the way as human beings see.
Kuna maadui Atlanta ambao wanatumia jina la Bwana lakini wana hila mbaya.
There are enemies in Atlanta who are using the name of the Lord, but they have bad intentions.
Na Bwana akaniambia waonye, maana baada ya kusikia maneno haya ndio mwanzo wangu wa kuwapiga.
And the Lord says, warn them, because after they hear these words, this is the beginning of their destruction.
Maana kuna saa ya Mungu kujibu.
Because there is a time that God answers.
Maana wenye hila ni wauaji.
Because those people who carry craftiness, they are murderers.
Njia zao ni mbaya, wanafananishwa na maajenti wa kuzimu.
And their ways are evil. They are just as good as the agents of hell.
Bwana akaniambia nitawaangusha moja baada ya mwingine.
And the Lord said, I'll bring them down one after another.
Ni mara chache sana Mungu ananipaga ujumbe wa maonyo.
A few times God will give me a message of warnings.
Nami natamani kumheshimu Mungu kuliko kuheshimu kitu chochote.
And I desire to honor God more than anything else.
Lakini na habari njema kwa wale ambao wanamtegemea Bwana.
But I have good news for those who depend on Jesus.
Wale ambao mioyo yao na shauku yao wanamtaka Mungu,
Those whose hearts and desire or excitement is towards God.
watakuwa kama kitabu cha Zaburi sura ya kwanza,
They will become like Psalms chapter number 1.
ambao Biblia inasema sifa zao ni kama zifuatazo.
The Bible gives us the credentials of such people.
Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki,
Blessed is the man that walketh not in the counsel of the ungodly,
wala hakusimama katika njia ya wakosaji,
nor standeth in the way of sinners,
wala hakuketi barazani pa wenye mizaha,
nor sitteth in the seat of the scornful.
bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo,
But his delight is in the law of the Lord.
na sheria yake huitafakari mchana na usiku.
And in his law doth he meditate day and night.
Mstari wa 3 anasema naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji,
Verse 3 says, and he shall be like a tree planted by the rivers of water,
uzao matunda yake kwa majira yake,
that bringeth forth his fruits in his season.
wala jani lake halitanyauka
His leaf also shall not wither, and or shall not go dry.
ama halinyauki, na kila alitendalo litafanikiwa.
And whatsoever he does shall prosper.
Haleluya.
Hallelujah.
Wale wote ambao wamekuja kwa nia ya kumtaka Mungu wa kweli,
All those who have come here with an intention of wanting the true God,
hata kama walitegewa mitego mingi na wenye hila na kudanganywa,
even if there were many traps that were set against them by the enemy and lies,
kuanzia leo na kesho watu hao Mungu atawabusti, watastawi katika jina la Yesu.
from today and tomorrow, such people, God will boost them up and they will flourish in the name of Jesus.
Na wakati wanainuliwa juu,
And while they are being lifted up,
wenye hila ambao wakati mwingine watakapokwenda kuanza kuadhibiwa, hutaamini macho yako kwamba ni fulani na fulani, kumbe walikuwa na hila, maana Mungu atawadhihirisha wazi.
all those who play craftiness, when God begins to deal with them, you will never believe that these are such people That God is going to deal with them one by one.
Hebu sema amina kama unaelewa kitu nasema.
Say amen if you understand what I'm saying.
Kwa wale ambao wamechuchumilia imani,
But for those who have put their
hata kama watu wengine walijichanganya na dunia hii,
did not mix themselves with people in this world.
waliamini kwamba Mungu siku moja atanijibu,
They believe that one day God will answer me.
Mungu atafungua milango yangu,
That God will open my doors.
Mungu ataleta heshima katika maisha yangu na huduma yangu na familia yangu.
God will bring back honor in my life and in my ministry.
Wakati wako umefika.
Your time has come.
Haleluya.
Hallelujah.
Wakati wako umefanyaje?
Your time has come.
Wakati wako umefanyaje?
Your time has come.
Wakati wako umefanyaje?
Your time has come.
Na wakati huo ndio sasa.
And that time is now.
Wakati wenye hila wanapigwa,
While those who are crafty are being dealt by God,
na Mungu ana njia nyingi za kuwapiga wenye hila,
and God has many ways to deal with those people.
lakini ujumla wake wanakwenda kupigwa,
But in its totality, they are going to be destroyed.
wanakwenda kuaibishwa, wanakwenda kuharibiwa.
They will be ashamed. They are going to be destroyed.
Wewe wakati huo wanapopigwa, wewe unainuliwa juu.
When they are being destroyed, you will be lifted.
Haleluya.
Hallelujah.
Si unajua Mungu anafanya njia mahali hakuna njia.
You know, God makes a way where there is no way.
Mungu anakwenda kukufanyia njia.
God is going to make a way.
Na wale waliokaa na uchungu juu yako watakutazama na hawatakufanya lolote.
And those who have bitterness against you, they will look upon you and they won't do you nothing.
Kwa nini? Kwa sababu ni saa ya mapigano na ni saa ya wewe kuinuliwa.
Why? Because it is time to battle. It is time for you to be lifted.
Hebu sema amina watu wa Atlanta.
Say amen, people of Atlanta.
Shauri la Mungu ndilo linalosimama.
The purpose of God shall stand.
Na shauri la Mungu linaposimama hakuna mtu mwingine yeyote anayeweza kuzuia.
And when the purpose of God stands, there is no man that can stop it.
Biblia inasema mimi Mungu nitatenda kazi, naye ni nani atakayeweza kuizuia?
The Bible says, I am God who does work, and who can stand to stop it?
Kwa hiyo heri wewe ambao ulikuwa unafanya mambo hayo na kuona kama wewe umejificha, lakini amekuja mtumishi wa Mungu, nimefunua mambo haya na sasa yanakwenda kupiganiwa na unakwenda kuadhibiwa, wewe uliye na hila.
So you who plays guile and all craftiness, God is going to reveal those things and he will punish you.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
Najua wengine wana uchungu kwa sababu hawakutaka afunuliwe. Sikiliza, hakuna aliyeweza kuua huduma ya Kristo ikiwa Kristo yuko upande wake.
I know others don't like it because you didn't like to see others being delivered. Let me tell you, nobody could stop the ministry of Christ while Christ was in him.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwambie mwenzako Mungu ni mwema.
Tell your neighbor God is good.
Mwambie umesikia.
Say, have you heard?
Mtazame usoni, umeelewa?
Look at them on your face. Say, do you understand?
Mwambie kama unitazami wewe ni mchawi.
Say, if you don't look at me, then you are a witch.
Mwambie nitazame.
Say, look at me.
Usiniangalie kwenye kipaji, tazama kwenye gololi ya jicho.
Don't look at me up here. Look on my eyeballs.
Mwambie kama ni muongo utajulikana.
Say, if you are a liar, you will be revealed.
Labda sio nyewe, labda watu wengine ambao hawakuja ni.
Maybe it's not you, others who didn't come here.
Lakini wengine wako hapa.
But others are here.
Na Mungu amewaleta ili kuja kusikia.
And the Lord brought them so they can hear this.
Mitego yao imebounce.
All their traps have bounced back.
Njia zao zimeharibika forever.
All their ways are destroyed forever.
Walichimba mashimo utumbukie, wanatumbukia. Wow.
They dug holes so that you fall in it. They are going to fall in those holes.
Wametega mitego ya ulimwengu wa roho ili kunasa, sasa inageuka kwao.
They did traps in the realm of the spirit, but now they have backfired.
Ndio maana wamekugonganisha hata kwenye nyumba yako.
And that's why they brought confusion in your own house.
Ndio maana wameharibu hata familia yako.
And that's why they destroyed even your family.
Sasa inageuka kwao.
But now it is going to turn against them.
Ni heri wasingezaliwa.
It would have been better if they were not born.
Maana wamengojea mpaka ujumbe uje usemwe, hata kama wakitubu Mungu atawaadhibu tu.
Because they have waited until this message, even if they repent, the Lord will still punish them.
Watajua shetani na maajenti wao hawana mamlaka juu ya Kristo aliyefufuka.
They will know that the devil and all the agents, they have no authority upon Christ who is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Hebu sema amina kama tuko pamoja.
Say amen if we are together.
Mwambie mwenzako Mungu anatengeneza njia.
Tell your neighbor God is making a way.
Siku moja
One day,
Yohana Mbatizaji akiwa anabatiza watu kule Jordan.
John the Baptist, while he was baptizing people at the river Jordan,
Nafikiri mwezi mmoja miwili hivi nilikuwa huko Israeli.
I think about 2 months ago I was in Israel.
Nilikuwa naangalia ule mto.
And I was looking at that river Jordan.
Nimekaa pembeni.
I was just sitting by the side.
Napiga picha, namwambia Mungu, hebu nipe picha ya kuelewa Kristo alikuwa anabatizwa hapa na Yohana Mbatizaji pia alikuwepo hapa. Wayahudi wote na vijiji vyake walikuwa wanakimbilia ubatizo wa Yohana Mbatizaji kama sehemu la ondoleo la dhambi. Nikamwambia ilikuwa picha ya namna gani?
And I said, God, give me a picture as I was trying to imagine. The Lord Jesus is here and John the Baptist is here and all the Jews are running after the baptism of John for the remission of their sins. Give me that picture so that I can behold. What was it?
Na Biblia inasema ni mtu aliyetangulia mbele kuitengeneza njia ya Bwana.
And the Bible says he's the man who went after to pave the way for the Lord Jesus.
Na injili ya Yohana Mbatizaji alikuwa sema tengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Maana yake Kristo alikuwa anakuja nyuma yake, ambao ni pepeto la ngano, ili kuingia ndani ya wanadamu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
And the gospel of John basically was to prepare the way and repentance for Christ who was coming after him, who was greater than John.
Nikaangalia nikashangaa jinsi Mungu anavyofanya.
And I beheld and I was amazed how God did it.
Na ndicho ambacho nataka nikwambie.
And this is what I want to tell you.
Wale ambao wameonewa na kukandamizwa muda mrefu,
Those who have been oppressed for too long,
kwa ujumbe wa leo Mungu anaandaa njia yako.
by this message of today, the Lord is preparing your way.
Na baada ya maombi haya Kristo ataanza kuhusika juu ya maisha yako.
And after this prayer today, the Lord Jesus will begin to involve himself in your life.
Na baada ya maombi haya maadui wataanza kupigwa mbele ya macho yako.
And after this prayer, you will see your enemies being destroyed in front of your eyes.
Mungu hawezi akasahau kazi yake.
God will never forget his own work.
Mungu hawezi akahongwa na kitu chochote.
He cannot be bribed by anything.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Maana watu wenye hila wamejichanganya na dunia.
Because the people who play craftiness, they have mingled themselves in this world.
Wakiwa duniani huko wanaonekana kama wana wa dunia.
While they're out there in the world, they look like the sons of this world.
Wakirudi kwenye nyumba za Mungu, kwenye ibada, wanaonekana nao ni wana wa Mungu.
When they come to the houses of prayer, they look like the children of God.
Ni chukizo mbele za Bwana.
It is an abomination before the eyes of the Lord.
Ndio maana Zaburi 106,
And that's why Psalms 106,
tusome mstari wa mwisho wa 35.
let's read the last verse, verse 35. Psalms 106 and verse 35.
Wenye hila ni watu wa namna hii, wanajichanganya pia na dunia.
These people also mix themselves with the people of the world.
Zaburi 106 mstari wa 35 anasema, bali walijichanganya na mataifa wakajifunza matendo yao.
Psalm 106 verse 35 says, but were mingled among the heathen and learned their works.
Hila ni roho ya shetani.
This craftiness is a spirit of the devil.
Baba, asante.
Father, I thank you.
Ulituma neno Utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana utuponyaye. Oh, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako lipone. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana, wewe ni Bwana. Imba tu kwa kumaanisha uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji. Imba wakati umefunga macho yako, wakati umeketi. Wewe ni Bwana, wewe ni Bwana uniponyaye.
Sing as you close your eyes.
Oh, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako lipone. Wewe ni Bwana ponyaji. Imba tena, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana uniponyaye. Wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana ponyaji.
Wakati naimba wimbo huu taratibu, kuna watu ambao ndani ya mioyo yao walikosea njia.
As I sing this song slowly, there are people in your hearts, you missed the mark.
Mwanzo walitembea vizuri na Mungu,
You started very well with God,
lakini ikafika mahali wakamwacha Mungu.
but there came a time you walked away from God.
Sababu moja au nyingine, wewe ndio unajua, lakini uliachana na Mungu.
For one reason or another, only you know, but you walked away from God.
Ukiwa utaamua kutoka kwenye moyo wako kumrudia Kristo
And you will decide from your heart to return back to Jesus
kwa kuzijutia na kuziungama dhambi zako,
by repenting and lamenting for your sins.
Mungu atasikia tena rehema.
God will hear you again by his mercies.
Anaweza kukusamehe na ukaanza upya,
And he can forgive you and you can start again.
na furaha ya Mungu ikaja juu yako.
And the joy of the Lord will come upon you.
Kwa hiyo wakati tunaimba wimbo huu taratibu,
So as we sing this song again slowly,
unaweza ukainuka ikiwa ni wewe ukaja mbele za Mungu hapa,
if it is you, I want you to slowly come up here before God.
nikakuunganisha na Kristo.
And I will reconnect you back to Jesus.
Watumishi wamepewa kibali na Mungu
Servants are given permission by God
kuwapatanisha wanadamu na Mungu
to reconcile men to God through repentance of their sins.
kwa njia ya kuziungama dhambi zao, na kisha Mungu kusikia maombi ya watumishi kuwaombea rehema ili Mungu awape kibali,
And God will hear the prayer of those servants so that God can restore his people.
ili majina yao yaandikwe tena kwenye kitabu cha uzima.
So their names can be written back in the Lamb's book of life.
Kwa hiyo utainuka taratibu ikiwa ni wewe moyo wako,
So if it is you, I want you to slowly rise up and come up here.
takuja mbele wakati naimba taratibu.
Come up here as we slowly sing again this song.
Wewe ni Bwana Utuponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako liponye. Wewe ni Bwana ponyaji, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana
Sandarababashika.
uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako niponye.
Oh.
Wewe ni Bwana ponyaji.
Imba tena kanisa, wewe ni Bwana.
Wewe ni Bwana uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako niponye.
Oh.
Wewe ni Bwana ponyaji.
Imba mara ya mwisho, wewe ni Bwana.
Sing it again one more time. Wewe ni Bwana
Oh.
uniponyaye, wewe ni Bwana ponyaji, ulituma neno lako niponye.
Haleluya, wewe.
Wewe ni Bwana ponyaji.
Wakati umesimama hivyo,
While you're standing,
roho yako ni mali ya Mungu.
your spirit belongs to God.
Hata kama shetani ameikosanisha na mbingu,
Even if the devil has separated you with him, but there is a chance for you to be accepted back by God.
lakini bado ingaliko nafasi ya wewe kupokelewa tena na Mungu. Na ni kwa njia ya kuziungama dhambi pasipo kujitetea kibinadamu,
And it is by the way of confessing your sins without defending yourself,
ili Mungu aonaye moyo wako unavyojuta ndani
so that God will look into your heart how deep you are in repentance,
aweze kusikia na kukuosha tena kwa damu iliyomwagika msalabani ya mwanaye.
so he can hear and wash you again by the precious.
Ni jambo la kujipeleka binafsi mwenyewe kwa Mungu.
It is something that you need to take yourself closer to God.
Hata kama nakuongoza sala ya toba,
Even if I lead you in the sinner's prayer,
lakini wewe mwenyewe ujipeleke kwa roho yako.
but you have to bring up yourself by your own.
Ni jambo la binafsi, kama vile mtu anavyokufa binafsi,
As a man dies personally,
hata kama anapenda na mke wake au na mume wake,
even if they love each other between husband and wife, even if you sleep in the same bed,
hata kama mnalala kitanda kimoja, hata kama mmepeana siri nyingi sana,
even if you have shared many secrets together,
saa ya kifo utakufa mwenyewe.
the time to die, you will die alone.
Na ukifa, hata kama mwenzako anakupenda kiasi gani, atakimbia kwenye hicho kitanda na kuambia watu mwenzangu amekufa.
And even when you die, even if somebody loves you, it doesn't matter. They will still run away from that bed to know you're dead.
Upendo utaishia hapo, maana umekufa.
Love will come to an end because you are dead.
Na Mungu anatutenga wanadamu kwa sababu ya dhambi na makosa yetu.
And the Lord separates us because of our sins and our transgressions.
Biblia inasema mlikuwa wafu kwa sababu ya dhambi na makosa yenu.
He says you are dead because of your sin and your transgressions.
Mungu hakai na mwenye dhambi,
God does not live with sinners,
ila anaweza akamuonya na kumwelekeza mwenye dhambi,
but he can warn and direct a sinner.
lakini hakuna ushirika wa Mungu na dhambi.
But there is no fellowship between God and sin.
Ndio maana Yesu alipokubali kuzibeba dhambi za ulimwengu
And that's why when Jesus agreed to carry the sin of this world,
sana uwawa pale msalabani,
as he was destroyed at the cross, God left him alone.
Mungu alimwacha. Kwa nini alimwacha?
Why?
Kwa sababu nakwenda kubeba dhambi.
Because he was going to carry the sin.
Mungu hashirikiani na dhambi.
God does not partner with sin.
Ndio maana Yesu alilia Eloi Eloi lama sabachthani.
And that's why Jesus cried, Eloi, Eloi, lama sabachthani.
Na tafsiri yake, mbona Mungu wangu, mbona umeniacha?
And translation is, oh God, why have you forsaken me?
Na Mungu alikuwa anamwambia, kwa kuwa nakwenda kubeba dhambi za wanadamu lazima nikuache. Mimi sina dhambi, mimi ni mtakatifu.
And what God was telling him, because you're going to carry the sin of the world, I am holy, I am not a sinner, therefore I have to leave you.
Na Mungu analetwa na kitu gani kwa mwanadamu aliyekuwa mwenye dhambi?
But what brings God to a man who was full of sin?
Mungu aliye mtakatifu anageuzwa na kitu gani kumfuata tena mwanadamu mwenye dhambi?
What is it that causes God to turn again towards a man who is a sinner?
Anaposema dhambi zenu zitapokuwa nyekundu kama bendera zitasafishwa kuwa nyeupe kama theluji, ni kwa namna gani?
When he says, even though your sins are as red as scarlet, but they shall be as white as snow, what does it mean?
Toba.
Repentance.
Mtu anapotubu kwa kumaanisha
When a man repents faithfully and truthfully
na kugeuka, maana toba ni kugeuka.
and turn away, because repentance means to turn away.
Mtu anapogeuka kutoka moyoni
When a man turns from his heart
na kusema litakalokuwa na liwe,
and say, whatever it is, so let it be.
nimeamua Yesu we Bwana na Mwokozi wa maisha yangu,
I have decided Jesus to be my Lord and Savior.
nitukanwe, nione aibu, wanitenge, lakini wewe uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu.
If they cut me off, if shame comes upon me, but you shall be the Lord and my Savior.
Toba inamgeuza Mungu kumfuata mwanadamu aliyetubu.
Repentance causes God to come back to a man.
Na kama utamaanisha kutoka moyoni,
And if you are going to mean it from your heart,
sio zile toba za kila wiki kwenye kitubio,
I am not talking of those kind of repentance that you do weekly because you have to.
hizo ni taratibu za kidini.
Those are just arrangements and organizations from religious perspective.
Toba ni mtu mwenyewe kugeuka kumwelekea Kristo.
But true repentance is a man himself has to turn to go to Jesus.
Hata kama una uchawi,
Even if there is witchcraft, even if you are a robber,
hata kama ni mwizi, hata kama una roho za laana, unapogeuka kwa toba
even if you have curses, when you turn with repentance, then you allow God to fight your battles.
ndipo unamruhusu Mungu kuja kupigana upande wako. Kama unasema ndio, sema sawa
If you say so, say amen from your heart.
kutoka moyoni mwako. Sasa utasema maneno haya.
Now I want you to repeat these words.
Ningeweza kuandika karatasi nikakupa,
I could write a little piece of paper and give it to you.
ungekiri mwenyewe kwa sauti.
And you could confess yourself using your own voice.
Maana aziungamaye dhambi zake atapata rehema,
Because he who confesses his sin shall find mercy.
na anapokataa anaangamia kwa upanga.
And when you reject, you will be destroyed by a sword.
Sema Bwana Yesu.
Say, Lord Jesus.
Sema kutoka moyoni mwako, Bwana Yesu,
Say it from your heart. Lord Jesus,
nimesikia neno lako,
I have heard your word.
nimekuwa mbali na uso wako,
I've been far away from your face,
lakini nimekuja kulisikia neno lako,
but I have come to listen to your word.
na neno lako limeniona kama alivyomwona Nathanaeli.
And your word has seen me as you saw Nathanael.
Naomba unisamehe dhambi zangu zote,
I am asking you to forgive me all my sins,
kwa sababu sina ushirika na wewe.
because I have no fellowship with you.
Nimekuwa mwenye dhambi.
I have become a sinner.
Naomba kutoka leo
I am asking from today
unisamehe dhambi zangu zote
that you forgive me all my sins,
ninazozijua na nisizozijua.
the ones I know and the ones I don't know.
Ninakubali kugeuka
I accept so that I can turn
na unilee Bwana,
and take care of me, Lord.
usiniache Yesu.
Don't leave me, Jesus.
Asante kwa kuliandika jina langu
Thank you for writing my name
katika kitabu cha uzima
in the Lamb's book of life,
na katika kitanga cha mikono yako,
in the palms of your hands.
na ulifute sasa jina langu katika kitabu cha hukumu,
Erase now my name in the book of judgment.
Shetani,
Satan,
ninakukataa na mambo yako yote.
I reject you with all your business.
Mimi sio mali yako tena.
I do not belong to you.
Asante Yesu kwa kunisamehe dhambi zangu.
Thank you, Jesus, for forgiving me my sins.
Asante kwa kuniokoa.
Thank you for saving me.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Shika kifua chako nikuombe.
I want you to put your hand on your chest.
Baba, umesema katika neno lako,
Father, you have said in your word,
aziungamaye dhambi zake atapata rehema.
he who confesses his sins shall find mercy.
Watu wako wameelewa neno lako na maonyo uliyoyatoa.
Your people have understood your word and the warnings you have brought forth.
Kwa kuwa umewaumba kwa sura na kwa mfano wako,
Because you have created them with your image and your likeness.
wamekubali kugeuka kukufuata wewe Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
They have accepted to turn and follow after you as their Lord and Savior.
Kama walivyoziungama dhambi zao, nami naomba warehemu Bwana Yesu.
As they have confessed their sins, I ask you, Lord Jesus, to have mercy on them.
Mkono wako kawe pamoja na wao.
May your hand be with them.
Walinde Bwana.
Protect them, O Lord.
Bila wewe hawataweza.
Without you, Lord, they cannot do it.
Waweke kwenye madhabahu unazozitaka wewe, ambao watakuwa na kukulia wokovu.
Put them in the altars that you have directed them so they can grow in salvation.
Walinde na yule mwovu kutoka sasa.
Protect them from the enemy as of now.
Asiwakaribie milele.
Let him not come near their dwelling forever.
Katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen.
Amen.
Pe Yesu makofi kwa ajili yake.
Clap for Jesus.
Naomba kwa heshima kubwa urudi taratibu kwenye nafasi yako.
So quietly, please go back to your seat.
Tayari umeokoka.
You are now saved.
Yesu amekusamehe dhambi zako ikiwa umemaanisha kutoka moyoni mwako.
Jesus has forgiven you your sins as you mean it from your heart.
Ya kale yamepita, kuanzia sasa wewe ni kiumbe kipya.
The old has passed, from now you are a new creature.
Na ikiwa umemaanisha, usijihukumu tena.
And if you mean it, do not condemn yourself again.
Kabla sijaomba,
Before I pray,
naomba tuimbe wimbo huu, lakini kila mtu aimbe kwa kumaanisha.
I want us to sing this song, but please sing it from your heart.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
Inanena mema.
Damu ya Yesu inanena mema.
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 Inatutusafisha, inatusafisha, inatusafisha. Oh, damu inatusafisha, inatuokoa, inatuokoa, inatuokoa. Oh, damu inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa. Oh, damu inatutakasa, damu ya Yesu inatuokoa. Damu ya Yesu inatuokoa. Inatuokoa, inatuokoa, inatuokoa. Damu inatukomboa, inatukomboa, inatukomboa. Damu inatutakasa, inatutakasa, inatutakasa. Oh, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema. Oh, damu inanena mema, inanena mema, inanena mema, nena. Oh, damu inanena, inatukomboa, inatukomboa, inatukomboa. Damu inatufariji, inatufariji, inatufariji. Damu, damu ya Yesu inanena mema. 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 Inanena mema.
Unanisikiliza, inua mikono yako.
If you're listening to me, lift up your hands.
Naenda kumuita Mungu akutane na haja yako.
I'm going to call God now to meet with your need.
Bwana, watu wako wamesikia neno lako
Father, your people have heard your word
na maonyo uliyotoa.
and the warnings you have brought forth.
Nami nakushukuru kwa sababu wamesikia.
And I thank you because they have heard you.
Kutoka sasa, angalia watu wako wamesimama mbele yako,
And as of now, look at your people who are in front of you.
hawawezi bila wewe,
They cannot do it without you.
na kila aliye mateso.
And anyone who is going through torments,
Bwana Yesu, naomba ushuke uweze kuhudumia watu wako.
Lord Jesus, I ask you to come and minister unto your people.
Ninakusihi ufungue mbingu kwa ajili ya watu wako.
And I ask you to open up the heavens for your people.
Asante kwa kunisikia.
Thank you for hearing me.
Kuna watu wana shida ya tumbo.
There are people who have problem with your stomachs.
Kuna watu wana shida ya tumbo.
There are people who have problems with their stomachs.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
wewe uliye na mateso ya tumbo, shika tumbo lako.
you who is going through trouble in your belly, put your hand on your stomach.
Kama una shida ya tumbo na mfumo mzima wa tumbo
If you have problem with your stomach and the whole system, and even your waist,
mpaka na kiuno chako, kwa nguvu ya Mungu kuweza kukufungua kutoka sasa.
there is power of God to deliver you as of now.
Kila nguvu iliyokaa kwenye tumbo,
Every power that is sitting on your belly,
pepo tumbo
you demon in the stomach
uliokaa kwenye tumbo,
that is sitting at that stomach, it is written,
imeandikwa, miili yenu ni hekalu la Roho Mtakatifu,
your bodies are the temple of the Holy Ghost.
sio hekalu la uovu.
It's not the temple of evil.
Kuanzia sasa, nguvu za giza zilizokaa kwenye tumbo la mtu huyu,
As of now, every power of darkness that is sitting by your belly, I command you,
ninakukemea, toeka, achilia tumbo la mtu huyu, achilia tumbo la mtu huyu, achilia tumbo la mtu huyu.
get out. Now loose that belly. Loose that belly. Loose that belly.
Kuna mtu aliyefungwa,
There is somebody here.
ninaona mtu aliyefungwa
I see a person who is tied.
kwenye ulimwengu wa roho. Naona umefungwa
In the realm of the spirit, I see you tied.
na umejitahidi kuomba, lakini hakuna kitu kinachotokea.
And you have tried to pray, but nothing is happening.
Umefungwa na chuma na minyororo kwenye ulimwengu wa roho, na chochote unachokifanya haufanikiwi.
You have tied by a piece of iron and chains in the realm of the spirit. And anything you do does not succeed.
Kwa jina la Yesu Kristo,
In the name of Jesus Christ,
kila kifungo uliofungiwa nafsi yako
every tie that they have tied your soul, as of now,
kuanzia sasa, kwa nguvu ya jina la Yesu Kristo,
by the power of the name of Jesus Christ,
nakata hiyo minyororo,
I cut off the chains.
nakata hiyo minyororo na hivyo vifungo uliofungiwa nafsi yako
I cut off the chains and all the ties that your soul is tied.
kwa mamlaka ya jina la Yesu,
By the authority of the name of Jesus, I release fire
naachilia moto kuteketeza kila kifungo,
to destroy every tie.
teketeza kila kifungo
Destroy every tie
kwa nguvu ya jina la Yesu.
by the power of the name of Jesus.
Kuna mtu ana shida ya jino,
Somebody has a problem with your tooth,
kuna mtu ana shida ya meno
your teeth,
na limekuwa likikusumbua muda mrefu.
and it's been a problem for some time now.
Mungu anakuponya jino lako
But the Lord is healing your teeth
katika nguvu ya jina la Yesu,
in the power of the name of Jesus.
katika nguvu ya jina la Yesu.
By the power of the name of Jesus.
Na hilo jino lipone kutoka sasa,
And let that tooth be healed.
na mateso haya yasikufuate tena
And those torments will not follow after you again.
katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Na kila mateso ya magonjwa,
And every torment of sickness, sicknesses, sicknesses.
magonjwa, magonjwa, kama ni mwili wako wote unashika kifua chako.
If it is all your entire body, just put your hand on your chest.
Wengine wameachiliwa magonjwa kwenye ndonjozi zao,
Some of you, diseases have been released against you via your dreams.
waliona wanalishwa vitu.
And you saw yourself being fed something.
Wengine wanaota wanakula vitu.
And some of you were dreaming eating things.
Kutoka hapo tumbo lako likaanza kuleta shida,
And from then your stomach began to bring problems.
kama linavimba,
It's like it's swelling.
hata huna hamu ya kula chakula.
And you don't desire to eat.
Bwana anakuhudumia sasa napoongea
The Lord is ministering unto you as I'm talking.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Wale waliokamatwa kwa vyakula vya ulimwengu wa roho,
Those who are captured by the food from the realm of the spirit,
ninaamuru kwa jina la Yesu,
I command in the name of Jesus.
come out,
Toka!
come out,
Toka!
out.
Toka!
Kila mateso ya magonjwa,
Every torment of any sickness,
kila magonjwa kwenye viungo vyako,
every sickness in your body,
kila magonjwa kwenye viungo vyako.
every sickness in the parts of your body.
Wengine waliota ndoto za kugombana, umebaki kuwa na uchungu kwenye moyo wako.
And some of you had dreams that you're fighting now, pain is in your heart.
Kila ukijaribu kutafuta furaha huipati furaha.
And when you try to seek for joy, you can't find it.
Wameachilia maombolezo ndani ya moyo wako,
They have released pain of sorrow in your heart.
hauna amani.
You have no peace.
Katika jina la Yesu Kristo ninaamuru kila nguvu ya uchungu
In the name of Jesus Christ, I command every spirit of pain
iliyokaa kwenye kifua chako kwa jina la Yesu, achilia mtu huyu, achilia mtu huyu, in the mighty name of Jesus.
that is sitting on your chest, in the name of Jesus, loose this person. Loose this person. Katika jina kuu la Yesu.
Na kutenga na hayo magonjwa,
I separate you from sicknesses.
na kutenga na hiyo misiba
I separate you from that sorrow and the spirit of death that has been spoken against you.
ulionenewa muda mrefu. Kuna watu wamenenewa mauti,
The people, death has been spoken against you.
ndio maana kwenye miguu yako kila wakati unaona unajikwaa.
And that's why you find yourself on your feet, you stagger all the time.
Ninaona roho ya mauti kwenye miguu,
I see the spirit of death on your feet.
ili siku moja ujikwaa ugongwe hata na gari,
So one day you will just trample and be knocked by a car.
na wanangojea siku hiyo ifike.
And they wait for that day to arrive.
Ndio maana kila wakati miguu yako kwenye ndoto unaona unajikwaa,
And that's why in the dream, every time you see yourself stumbling,
miguu yako imekamatwa na mauti.
your feet are captured by the spirit of death.
Katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
In the name of Jesus Christ who is alive.
Na wamekupa muda,
And they've given you time.
wanajua muda fulani tukio hilo ndio litatokea,
They know a certain time that this event will occur.
watakugonga na gari.
They will knock you with a car.
Hata kama unaona gari inakuja, unajaribu kukimbia, unaona kitu kama kimekufunga pap, unashindwa, unaanguka, unagongwa hapo.
Even if you see a car is coming, you just find yourself stumbling and falling.
Nasema hiyo ni mauti.
It is death.
Nasema na mauti iliyotegewa kwenye miguu yako, mauti iliyotegeshewa kwenye miguu yako.
It is a spirit of death that is captured on your leg. That death which is set on your feet.
Kama
Toka!
wengine hawasikii kitu Mungu anachosema kwa kinywa changu, ananikodolea macho. Sikiliza my friend, anayeondoa shida ni Mungu anayesema ndani yangu na sio mimi.
Others cannot hear what God is saying.
Kwa hiyo kila anayesikia tatizo lake linaondolewa.
I'm telling you what God is telling me. And everyone whose problem is announced is taken away.
Mauti, nasema na mauti iliyotegeshwa kwenye miguu yako.
I say death. Death that is put on your feet.
Hata wengine miguu haina nguvu,
And others, your legs are weak.
na wakati wewe ulikuwa na nguvu,
And while it had strength,
unashangaa miguu inaanza kuendelea kuwa wiki wiki wiki.
and you are surprised that your feet are getting weaker and weaker.
Kila roho iliyoachiliwa kwenye miguu yako
Every spirit on your feet,
kwa mamlaka ya jina la Yesu, naachilia moto kutangua ya mauti.
by the authority of the name of Jesus, I release fire to undo death.
Mauti out, teka
Out. Toka.
majini. Naona mtu aliyefungwa na majini saba,
Demons. I see somebody tied by 7 demons.
majini saba, majini saba.
7 demons. 7 demons.
Wengine wamekufunga, wanakukumbusha kule ulikotoka, asili ya kwenu. Wanaambia wewe ulitakiwa uwe mganga, ulitakiwa uwe unatoa dawa. Majini saba
And some of them have tied you, reminding you of where you came from.
yanayokutesa nafsi yako
You're supposed to be a witch. Those 7 demons tormenting your spirit because you're after God.
kwa sababu namtaka Mungu, na yakemea majini saba yaliyofunga kizazi chako,
I command them out in Jesus. Those that have captured your generation, 7 demons that have captured your understanding, I command them now.
majini saba yaliyofunga ufahamu wako, ninayaamuru sasa. Jini la kwanza kwa jina la Yesu, jini la pili kwa jina la Yesu, jini la tatu, jini la nne, jini la
The first one, in the name of Jesus. The second demon, in the name of Jesus. The third demon, the fourth demon, The fifth demon.
Jini la sita.
Sixth demon.
Jini la saba.
The seventh demon.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Nasema yateketee.
I said out. I said be destroyed.
Yateketee. Na vifungo vyao viondoke kwako.
And all their ties loose you.
Ah!
Toka.
Ah!
Toka.
Pepo la zinaa,
The demon of fornication.
Jini mahaba,
The spirit husband.
jini mahaba linalokuzuia usiolewe, jini mahaba linalozuia njia zako, jini mahaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Spirit husband and spirit wife. That prevents you from getting married. The spirit husband and wife. Which prevents your way. The spirit husband and wife. In the authority of the name of Jesus.
Wewe ni nyoka, umenyoka.
Toka. Loose.
Wewe ni nyoka, unamwakilisha shetani.
You are a snake. You represent the devil.
Achilia hicho kiuno, achilia hicho kiuno.
Now loose the waist. Loose that waist.
Sema fire, sema fire.
Fire. Say fire.
Shika kiuno chako, sema fire.
Touch your waist. Say fire.
Shika tumbo lako, sema fire, sema fire.
Touch your belly. Say fire. Say fire.
Kila uchawi, sema fire.
Say fire.
Kila kifungo kinavunjika,
Any tie is broken.
kila ulemavu unaondoka,
And any weakness is loose.
kila upofu unafunguliwa
And every curse is broken.
kwa jina la Yesu Kristo.
In Jesus' name.
Na miguu yako inafunguliwa,
And your feet are being loosed.
miguu yako inaachiliwa.
Your feet are loosed.
Ule moto huko chini unaondoka,
You can see that effect is loosened.
ule moto ndani huko unaondoka
And all that fire effect is loosened.
kwa jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Unatengwa na huyo mwanaume wa kiroho uliokuwa amekukalia.
You are separated by spirit husbands.
Kuna mtu ameolewa na mwanaume wa kiroho,
Somebody is married by a spirit husband.
hilo ni jini, na kazi yake limekuletea mikosi.
It is an unclean spirit. And they have brought a lot of misfortune.
Kila ukifanya uhusiano na mtu mwingine ili angalau ufikie kwenye hatima ya kuoa au kuolewa,
Every time you connect with another person for marriage, they come in between to separate you.
linawavurugia. Baadaye mnaonana makosa.
And later you just look at faults.
Unatengwa rasmi kutoka sasa.
You are separated as of now.
Roho hiyo inatengwa rasmi kwako sasa katika jina la Yesu.
That spirit is separated now. In the name of Jesus.
Baba, ukawape watoto wako uzao walioolewa,
Lord Jesus, give your children a generation that will be married.
wape ndoa njema,
Give them good marriages.
wape miji mema,
And give them good families.
wape baraka njema,
And give them good blessings.
wale walionyenyekea kutoka mwanzo
Those who have humbled themselves from the beginning.
na wale waliojutia yale waliokosa,
And those who have repented of their mistakes.
unawatenga rasmi kutoka sasa,
We separate them now.
na neema yako ikawe pamoja na wao,
And may your grace be with them.
na sasa waweze kuwa wazima kwenye viuno vyao na miguu yao.
So they can be well upon their waist and their feet.
Ninapoongea wewe ambao miguu yako ilikuwa haiwezi kukanyaga vizuri, unaweza ukafanya mazoezi.
Now, if you could not walk properly, you can now exercise.
Ninaona umefunguliwa, ninaona umefunguliwa.
I see you are delivered. I see you're delivered.
Mateso ya tumbo naona yanaondoka,
And the pain of your belly leaves.
mateso ya tumbo yameondoka.
The destruction upon your belly is lifted.
Shida ya meno naona imefunguka, meno yako yamekuwa yakikuuma.
I see the problem with your teeth is delivered. You had pain on your teeth.
Bwana ameyaponya meno yako.
The Lord has healed your teeth.
Ugonjwa wote wa mwili unafunguliwa
And any sickness in your body is released in Jesus' name.
katika jina la Yesu Kristo. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi.
Give Jesus a clap offering.
Baba, asante kwa kuwaweka watu wako huru,
Father, thank you for setting your people free.
na kuanzia sasa watawale Bwana, hata kesho wanaporudi mahali hapa,
And as of now, let them reign. Even as they come back tomorrow,
utukufu wako uwe mkubwa juu yao
may your glory be greater upon them and a great testimony.
na ushuhuda ukawe mkubwa katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus Christ.
Amen. Asante sana.
Amen. Hallelujah.
Uko mwema, uko mwema, Baba uko mwema. Uko mwema, uko mwema, Baba uko mwema.
Fadhili zako Baba, Baba zanitosha. Fadhili zako Baba, Baba zani. Imba uko mwema, uko mwema, uko mwema. Baba uko mwema, uko mwema, uko mwema. Baba uko mwema.
Mpe Yesu makofi, mpe Yesu
Fadhili zako
Clap for Jesus.
makofi.
Baba, Baba
Clap for Jesus.
Wakati tunataka tufike mwisho kwa leo,
zanitosha.
As we are coming to the end for today,
na kisha tutawakaribisha watumishi wa Mungu waweze kuendelea.
and we will bring up the worship team to continue.
Ninaomba kwa kuwa ratiba ya kesho nadhani tutaanza mapema.
Tomorrow we are going to start at 10 again.
Ninachokusihi tu kila mtu akajitakase,
Please, everybody, sanctify yourself for tomorrow.
na asilimia kubwa Mungu ameridhia baadhi ya watu hapa, matendo makuu yanaendelea.
And I know many of you, God has visited you. There's great works that are continuing.
Kesho utakuja hapa na ushuhuda mkubwa sana.
Tomorrow you will come here with a great testimony.
Mungu anachoangalia ni watu wanaokubali,
What God is looking into are people who will agree with him.
ndipo yeye anachukua nafasi.
Then he takes over.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hiyo tutapata utaratibu wote kwa kiongozi wa mkutano huu.
So our leader will give us all the directions and instructions of tomorrow.
Atatupa utaratibu wote. Naomba tumshangilie anapokuja kwa makofi.
Let's clap for her as she comes.
Na asante, Mungu akubariki sana.
Thank you. May the Lord bless you.
Tumpigie makofi Bishop jamani. Tumpigie makofi, makofi makubwa zaidi, makofi makubwa zaidi, makofi makubwa zaidi. Haleluya. Asante sana Baba Bishop. Haleluya. Namshukuru Mungu alivyomtumia Baba Bishop. Manake kuna vitu ameviongea na kuna watu waliongea na mimi, ilikuwa kama Bishop alikuwa anatusikiliza. Wakati hao watu wananiambia bwana mimi na shida hii na shida hii na shida hii. Bishop amesimama hapa akaongea kila kitu, nikasema Mungu wangu, utafikiri alikuwa katikati yetu. Tunamshukuru Mungu sana sana sana. Napenda kuwashukuru wote kwa kufikia hatima hii mpaka mnaona hiki kitu. Kuna watu wengi sana wameshiriki kwa njia moja au nyingine. Haikuwa kazi rahisi, injili ni ngumu sana, lakini bila kushirikiana hatuwezi. Tunaposhirikiana kama hivi inawezekana, na siku ya siku wote tunakombolewa, tunafurahia, tunaponywa. Tunamshukuru Mungu sana kwa haya yote. Sasa ratiba, kuna watu walikuwa na ushuhuda. Ni wangapi wana ushuhuda? Okay. Sasa tutachukua jina la pastor and then kesho asubuhi wote wenye ushuhuda, kuna vitu Mungu amevitenda hapa hapa, kuna ambao wameweza kuona kabisa kwamba Mungu umeona kama watu wamefunguliwa kabisa. Uwepo wa Mungu ukiwepo, hamna hata haja ya kumgusa mtu, watu wanafunguliwa tu wenyewe. Na hiki ni kitendo umeona, lakini kuna waliofunguliwa wengi. There are so much being done behind the scene. Wengine hamtaweza kujua mpaka mkirudi kesho ndio utasema ah, kumbe hiki kitu nacho kiliondoka. So there are so much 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 more spirit of healing, deliverance and freedom now. Kwa hiyo uende ujiandae, Mungu amekufungua. Kesho ulete ushuhuda wako. Ukifika tu asubuhi utamuona dada pale, atakuandikia, utaandika jina lako. Dada, naomba pia muandike na Pastor Dada Doris samani, ili kesho awe ni wa kwanza kabisa. Kwa hiyo kutakuwa na utaratibu wa ushuhuda, kwa sababu watu wakiwa wengi tutakata mstari. Bishop yani kuna mahali anafika anasema hatutaki tena kuendelea na shuhuda. Kwa hiyo andika jina lako, tutakuwa tunaita majina, unatoa ushuhuda. Tutaanza ibada saa 4 kamili na tutamaliza mapema. Kwa hiyo jitahidini mje. Hii ni stop ya mwisho hapa Atlanta, Georgia. Baada ya hapa Bishop anaondoka. Leteni wagonjwa, leteni walio na matatizo yoyote waje waombe, msaidie jirani yako. Kuna watu wanapitia vitu vingi sana. Kwa hiyo mwambie njoo twende tukaombewe, njoo twende. Wagonjwa walioko hospitalini waambie wajiungamanishe kwenye YouTube au Facebook, watapona hapo hapo. Bwana Yesu ni yule yule. Karibuni sana, na nafikiri tumefikia mwisho. Mungu awabariki sana. Kuna tangazo tena, wale mliopaki magari mmechukua risiti. Ni wangapi wamepaki magari wakachukua risiti?
Ukichukua ile risiti kuna sticker ambayo itakuwa ni ya discount, itakuwa ni $7 tu badala ya kile kiwango cha kawaida cha juu sana wanacholipia Marriott. Lakini kwa sababu ya huduma hii wametupa discount ni $7 tu. Kwa hiyo ukitoa gari yako, ukitoka hapa nje sasa hivi, wale vijana waliosimama pale watakupa sticker. Kwa hiyo zaidi ya $7 usilipe. Uambie mimi nimekuja kwenye conference prayer na Bishop Sumbe na Dr. Philomena, and then wataangalia kwenye nani, watakupa sticker, utalipa tu $7, utatoa gari yako. Asanteni sana, Mungu awabariki sana. Tuendene na amani ya Bwana Yesu Kristu. Mlale vizuri, kesho mje mmejiandaa kabisa, ndio lala salama kabisa. Kesho najua Bishop atagusa watu hapa. Karibu pastor, karibu, karibu pastor. Kesho Bishop atagusa watu, kwa hiyo mjiandae kabisa, mje mapema.
Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mimi nitamani tu nishuhudie kidogo.
Njoo, njoo.
Nipande? Oh. Haleluya! Nataka nikutie moyo kwa wewe ambaye unayeona haya mambo yanafanyika kama mchezo mchezo. Mimi kuna watu waliniita na kuwa kimberembere sana kuhudhuria conference za Bishop Sumbe. Lakini mimi nilijua kitu ninachokifanya. Sasa naomba tu usikilize kwa ufupi tu ushuhuda wangu ambao Mungu amenifanyia mambo makuu. Yaani nilipozama tu kuwa deep na kufuatilia conference za Bishop Sumbe, hii inakuwa ni mara ya tatu na hudhuria conference zake. Lakini ushuhuda mkubwa ni kwamba nilikuwa na siku nyingi sana siongei na mwanangu, mtoto wangu wa kwanza ambaye anaishi katika nchi ya Ujerumani. Wiki iliyopita nilikuwepo Ujerumani. Baada ya mimi kuhudhuria conference ya Texas, Bishop akawa ameniombea na nikachukua safari nikaenda Ujerumani. Nilipoenda Ujerumani, kwa kweli nikaanza kuongea na mwanangu, kijana wangu wa kwanza. Haleluya! Nakwambia mtoto wa Mungu, wengine wanaweza kufikiria kwamba unakuja kufanya mchezo hapa. Ukija serious utapokea vitu. Lakini kama ukija kwa niaba ya kusindikiza wengine, utabaki msindikizaji tu siku zote. Lakini nataka nikutie moyo kwamba hapa kwa baba yetu Bishop Sumbe yapo mafuta kabisa. Mafuta yapo. Basi Mungu akanipa kibali, nikamuona kijana wangu, tukaongea, tuliongea usiku wote. Lakini maneno ambayo nilimwambia kwanza akayapinga. Akapinga kabisa ushauri niliompa. Basi nikawa nimemwacha. Nikasema no, mimi sita fight na wewe kwa maneno, bali nita fight na wewe katika roho. Sasa nilivyomwacha tukaenda kulala. Ilipofika saa 12 alfajiri sijaamka. Nikaona kijana akaja mlangoni, koko koko. Daddy, haujaamka? Mimi nikasema bado sijaamka. Akasema nataka niongee na wewe. Ah, kuna nini? Basi akaingia chumbani kwangu. Akaanza kuniambia, Daddy, naomba unisamee yale yote yaliyopita, unisamee baba. Yaani ilikuwa ni shetani tu aliyokuwa ananifunga, na mimi niko tayari kusikiliza ushauri wote. Haleluya. Nikawa nimemshukuru Mungu sana. Lakini Roho Mungu akanikumbusha akasema kwamba haya yanayotokea sio mengine isipokuwa ni ile anointing ambayo ulipokea kwenye conference ya Bishop Sumbe. Na hata niliporudi kutoka Germany kuja hapa USA, simu zake zinaendelea kumiminika kila siku, anaendelea kunisalimia. Kwa hiyo ninamshukuru Mungu sana. Huyu Mungu anayemtumia baba yetu hapa, jamani, ni Mungu wa kweli. I'm telling you, mimi ni mtumishi wa Mungu, ninaongoza kanisa, Na hili ambayo ninakwambia, Mungu amenipa nafasi kabisa ya kumtambua mtumishi. Ninapokuona nitasema huyu ni wa kweli na huyu sio wa kweli. Lakini I'm telling you mbele za Mungu kwamba huyu baba yetu huyu yuko sawa. Na Mungu atubariki. Amen.
Amen, amen, amen. Mpigie makofi pastor. Amepata ushindi. Amepata ushindi. Ngoja nikwambie kitu. Safari ya mbinguni is personal. Kwa Kiswahili wanasema safari ya mbinguni sio ya grupu, sio ya jumuiya. Ni ya kwako wewe mwenyewe peke yako. Yule anayekwambia usiende kuombewa, usiende kukombolewa, yeye usiku analala, wewe usiku unalala macho, unalia machozi. Kwa hiyo kimbia uende ukapate ufumbuzi mahali penye ufumbuzi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. Tunawashukuru sana.